Na Boka ni kati ya ma fullback ambao wana uwezo wa kusprint sana. Kwa mimi kumkosa Yao Kouassi kwangu naweza nikasema ni pengo kubwa sana. Yao Kouassi atakaba, Yao Kouassi atasprint, Yao Kouassi anaweza akapiga cross. Kwa mimi ni kweli sina doubt na hilo swala.
Yanga na Azam ni moja ya mechi ngumu na dabi haswa. Unadhani ni nini hasa kinafanya michezo hii au miamba hii miwili kukutana kuwa na mchezo mgumu pengine?
Unapouendea mchezo opponent wako anapokuja ndio utakapopata matokeo. Siwezi kuiongelea Azam kwa sababu hiyo Azam tunayoiongelea unataka niwape credit, wamedraw hapa hapa kwao na Pamba. Hawana timu yoyote. Ila wameniadhibu kutokana na upungufu wangu, wameniadhibu kutokana na makosa yangu. Hawana quality yoyote. Kama walikuwa na quality, baada ya kurudi kipindi cha pili wamepiga shoot on target ngapi? Hawajapiga shoot on target. Kwa hiyo bado yani wao wameweza kunifunga kwa kuniotea. Kwa quality wasiongopeane. Wao na Makolo ni pacha.
Wasidanganyane kwa hiyo.
Wasidanganyane.
Kwamba quality yao sio.
Hawana quality bwana.
Ni kama leo upande wa pili wana furaha.
Lazima wafurahi kama jana wamechezewa Rose Muhando mama ni bebe, kwa nini wasifurahi leo? Yaani pressure ya quality ya Young Africa lazima wafurahi. Jana wanapata goli dakika 98, kwa nini wasisherehekee tena? Ninaona Ngugu Boy akifanya shughuli kwake. Exactly, kwa sababu anafungwa Young Africa na Azam ambaye yuko nafasi ya 4. Yanga, yani Azam yuko nafasi ya 4. Anafurahi Kolo Wizard ambaye yuko nafasi ya pili na hana uhakika wa nafasi ya pili.
Maana kuna Singida.
Ni matatizo ya akili.
Eh?
Yaani hayo ni matatizo ya akili yaliyozidi.
Ila yote kwa yote labda tuzungumze kitu kimoja.
Asanteni waandishi.
Yote kwa yote labda tuzungumze kitu kimoja. Jamani, ndugu waandishi, matokeo ya leo yametuumiza, tumeumia, na kama tumeumia, wanakwambia siku zote kizuri hakikosi kubezwa, kizuri hakikosi kupigwa mawe. Tumepoteza mchezo wa leo, lakini sio kama tumepoteza game nzima. Kuna mechi kibao ambazo zipo na pia tutafanya kazi, tutaangalia tupokosea wapi. Tumecheza na Azam. Azam kwetu alikuwa kama ni mtoto. Azam tushamfunga mara kibao. Na nakumbuka mechi ya mwisho Azam kabla ile ya Ngao ya Jamii tumpigaga Azam. Umeelewa? Kwa hiyo naomba nizungumze kitu kimoja. Sisi wa mashabiki wa Yanga, mashabiki ndakindaki, mechi leo tumepoteza, ilikuwa mechi ni muhimu, lakini sasa wewe yote kwa yote tutajipanga mechi zijazo tutafanya vizuri. Kwa hiyo tukiwa kama mashabiki tunajiamini, tunaipenda timu yetu, hatuna hofu na timu yetu. Ni wasihi watu wale mashabiki ambao hawajui kuzungumza, wanalopoka tu wanaikandia tu timu. Wao ina subira. Hii ni game, hizi ni timu. Na unaocheza naye kumbuka naye amekuja kutafuta alama tatu. Na pia amekuja kwa matokeo kwamba akikosa alama tatu apate draw. Imetokea bahati mbaya labda amefungwa, hiyo imetokea bahati mbaya. Sisi tuna timu nzuri, tumetoka ligi ianze NBC, hatujafungwa, hatujapoteza hata mechi moja, lakini leo kwa bahati mbaya tumepoteza. That's why this is a game. Na kama ni game tumeumia, tumepoteza. Safari ya nyumbani ni mbali, tutajikaza, lakini tutakutana mechi zijazo. Kwa hiyo sisi tuna mioyo na wale tunao na mioyo wametufunga, tumekubali matokeo yote. Kama nikiwa kama shabiki la timu kindakindaki, shabiki la timu la Tanzania Young African, the big team. Tunashukuru na tunawapenda waandishi kwa sababu mnajitoa kwa kila kitu. Asanteni sana.